Hapana, haiwezekani. Hawa watu wawili ni maadui zangu. Kivipi nishirikiane nao kutafuta dawa ya mke wangu Mdori? Haiwezekani Kisoda.
Ni lazima uondoke nao Baba Karobo ili waweze kukusaidia kupata dawa. Usipofanya hivyo, utakosa dawa ya kumtibu mke wako. Pia utampoteza Mdoli na mtoto wako ajaye. Kama hutonielewa nini naongea.
Sawa, nimekuelewa, lakini hili jambo ni kubwa sana. Siwezi kulifanya kimya kimya, hali ya kuwa mke wangu atakuwa hajui nini kinaendelea. Nilikuwa naomba kitu kimoja. Naomba nikamshirikishe kwanza mke wangu ajue nini kinaendelea, kama ni swala la kutafuta dawa yake. Kidogo hiyo inaweza kawa na kitu ndani yake.
Mimi nilihofia Mdoli akipata taarifa hii anaweza kashtuka na ujauzito ukaharibika.
Hapana, nitajaribu kutafuta njia maalum ili kumfanya yeye asishtuke, lakini kikubwa taarifa hii awe nayo. Niamini.
Basi nenda na hakikisha hapati mshtuko. Mimi nitakuja nyumbani kwako kwa ajili ya kuanza mchakato wa wewe kwenda huko porini.
Sawa, nashukuru.
Bibi! Bibi! Wa bibi!
Jamani, bibi naye ameenda wapi? Yaani jinsi nilivyochoka hivi na inja kabisa, ndo nahisi kufa kabisa. Kwanza sijui hata kama atakuwa amepika, maana yule bibi.
Shetani wa mguu mmoja wewe. Yaani sikulijua mapema. Kwa wewe ni zaidi ya shetani.
Bibi, kuna kosa gani tena? Kipi nilichotenda mpaka unanitolea maneno makali kama hayo? Unaniita shetani?
Nataka nikuulize. Ulishawahi kutoa mimba?
Mtoto huyo anataka atoke na uhai wangu. Mwanaume mwenyewe hataki hata kuniona, wala hii mimba haitaki. Nakuomba nipeleke hospitali, nipeleke hospitali.
Sinaongea na wewe, ina maana unisikii?
Lakini bibi,
Hakuna cha lakini hapa. Kizibo, nataka kujua umeshawahi kutoa mimba hapo nyuma au la?
Ndiyo bibi, nimewahi kutoa mimba.
Uwe mtume Mungu wangu. Kizibo umetumaliza Kizibo. Mungu, tutakuwa wageni wa nani sisi jamani? Kizibo.
Bibi, kwani kuna nini?
Kuanzia leo na muda huu nisije nikakuona hapa nyumbani kwangu. Tena nisije nikaliona hilo pua lako hapa nyumbani kwangu. Umetumaliza wenzio.
Bibi, kwani kuna nini bibi? Unanichanganya kama swala la kutoa mimba. Mbona ni muda mrefu bibi? Bibi, niambie basi kosa langu nini?
Kizibo, kwenye kikundi chetu mtoto ni sadaka ya mizimu ya Kolelo. Lakini wewe Kizibo umefanya kosa kubwa sana la kutoa mimba. Na ndio maana mambo yetu hayaendi kabisa. Ni kweli nilikuwa na nia kuendelea kukusaidia, lakini wewe ni laana kubwa kabisa.
Lakini bibi, wewe unajua kabisa mimi sina pa kwenda zaidi ya hapa nyumbani bibi.
Kizibo, hapa sio kwako. Tena naomba uondoke sasa hivi, nisije nikakukuta hapa. Umenielewa?
Bibi, bibi nisikilize basi bibi, njoo nikwambie kitu.
Pole sana mke wangu, utakuwa sawa. I think everything will be alright.
Yaani hapa na maji ndo nasikia afadhali kidogo, lakini tumbo bado zito sana.
Yaani ukiongeaga hivyo najisikia vibaya hata mimi. Natamani nikusaidie kuibeba hiyo mimba, lakini ndio haiwezekani. Jikaze tu wife. Okay. Basi pumzika mke wangu.
Mimi hata sipumziki. Alafu hujaniambia ulivyoondoka na Kisoda mlienda kuzungumza nini?
Kwa sasa pumzika tu mke wangu. Haya mambo mengine tutazungumza kesho, maana muda umeshaenda.
Nipumzike kwa usingizi gani? Wakati wewe unajua kabisa mimi usingizi wangu hapa ni wa kudownload. Na ili tumbo linavyonipelekesha sasa ndo hata sipati cha kusema. Yaani hapa ni kuperuzi mpaka saa 11 alfajiri. Hata silali mimi.
Sawa, kama ni hivyo, usingizi wako ni wa kudownload. Ngoja nikachukue karata, tuje tucheze cheze hapa, tusogeze muda mpaka usingizi utakapokupata.
Wewe, hebu achana na hayo mambo ya karata kwanza. Nataka kujua mlivyoondoka hapa na Kisoda mmeenda kuzungumza kuhusu nini? Amekwambia nini?
Naomba unielewe mke wangu. Mimi nawaza kesho asubuhi ndio utakuwa wakati mzuri wa mimi kukueleza nini tumezungumza na Kisoda. Na nafikiri itakuwa ni muda mzuri wa kuzungumza kiundani zaidi ili upate kunielewa.
Unanichezea sio?
Kwa kuchezea kivipi tena mke wangu? Wewe nadhani unamjua Kisoda. Kisoda ni mtu wa masiala siala, ana masiala yule mtoto.
Wewe usinifanye mimi kama simjui Kisoda. Kisoda kwenye vitu vya serious hajawahi kuwa na masiala hata siku hii. Nataka uniambie amekwambia nini na usinifiche.
Amesema hivi, dawa yako inapatikana kule msituni.
Sasa mbona unarudia alichokizungumza? Hicho unachokisema wewe amekisema pale nilivyokuwepo. Naomba uongee kila ambacho hakutaka kukisema mbele yangu.
Tatizo unalazimisha sana mke wangu. Lakini anyway, amesema hivi, ili niweze kuipata dawa itakayokutibu inatakiwa nishirikiane na Sonia pamoja na Kizibo.
Nini?
We Kisoda, utakuwa umemaliza bando langu. Bando langu lenyewe kule limebakia kidogo tu.
Ah, mama, bando lilokuwa kwenye simu yako leo zilikaisha. Hebu tazama.
He? GB 100 zimetoka wapi?
Mke wangu, mimi ndio niliyekuunga hilo bando la GB 100 kutoka kwa Chris Bando. Yaani ukiwa na line ya Halotel raha sana, huwezi ukakosa bando la kuperuzi katika mitandao yako ya kijamii. Iko hivi, mtafute Chris Bando, ana vifurushi vikubwa kwa bei rahisi. Hebu imagine ukiwa na shilingi 11,000 unapata GB 10, ukiwa na shilingi 14,000 unapata GB 15, ukiwa na shilingi 75,000 unapata GB 100. Kwa mfano mimi nimetumia shilingi 75,000 kumnunulia mke wangu GB 100 ambazo ataperuzi mwezi mzima kuliko kulipia shilingi 500,000 kwa bando za rejareja. Wewe unachelewa nini? Iko hivi, mtafute Chris Bando katika namba zifuatazo. Nitakutajia mbili japo yeye anazo nyingi. Namba ya kwanza ambayo anapatikana Chris Bando ni 06 15 75 43 03. Unachotakiwa kufanya ni hiki: mtafute Chris Bando akuunge bando kwa bei kitonga. Kumbuka, unapotuma pesa ndipo anakuunga bando lako, na unapotuma pesa yako jina litakuja Christopher Luoga. Kuna wale watu ambao mnatuma pesa alafu mnarudisha muamala kabla mjaungwa. Iko hivi, usiwe na haraka, wateja ni wengi. Unapotuma pesa yako kaa kwenye foleni, utaungwa tu, hakuna aliyeibiwa. Lakini kuna matapeli wamejiongeza, wanakuja wanatumia jina la Chris Bando, wakatae. Kumbuka, Chris Bando anapokea pesa yako kwa kutumia lipa namba. Anatumia lipa namba tatu, lipa namba ya M-Pesa, lipa namba ya Halotel na lipa namba ya Tigo Pesa Mixx by Yas. Sasa nitakutajia lipa namba moja, zingine na kuorodhesha hapa. Lipa namba ya kwanza ambayo ni ya Halotel ni 23 26 22 42 na jina litakuja Christopher Kasmili Luoga. Mtafute Chris Bando upate bando kubwa kwa bei rahisi, vifurushi kama ulivyoorodheshewa hapo, na unalipa kwa lipa namba. Hakuna aliyeibiwa kutoka kwa Chris Bando. Ukituma pesa yako, tafuta namba moja katika zile namba nne za kumpigia. Chukua ule muamala uliotuma pesa, mtumie kwenye hiyo Halotel moja ulioichagua, kisha yeye atakuunga. Hakuna aliyeibiwa. Epuka matapeli. Chris Bando ni mmoja tu. Chris Bando.
Bei Kitonga.
Oh, oh, oh. Yeah. Haya mapenzi yanaweza fanya ukakosa furaha, na pia mapenzi yanaweza fanya ushindwe hata kula. Haya mapenzi yanakosesha amani kabisa, unempenda kupendi, kweli anaumiza.
We mjinga nini? Ina maana uoni au? We ni chizi eh?
Haya mapenzi, kuna watu anawapa furaha, wanaenjoy kwenye dunia, wanaenjoy na sio kumia. Na nguvu ya mapenzi, mtu poradhi ateke ya makua ili aenjoy dunia. Mapenzi, mapenzi, anekupenda siku zote, hata umuudhi kwa lengo la kumwacha.
Ulivyokuwa mwehu sasa. Yaani ili mradi tu uguse kifua cha fashion, si ndio?
Samahani mume wangu, sikudhamiria kukupamia.
Mume? Yaani wewe uwe na mume kama mimi utambe, si ndio? Yaani kwa unavyofikiria wewe, una haja kuwa na mume kama mimi? Okay, naomba nikuulize kitu kimoja. Vipi kwanza? Umesharudi kwenye ile dangulo ili nikuletea wateja?
Inatosha Fasheni, inatosha. Kilichotokea hapa ni ajali tu kama ajali nyingine. Palikuwa na haja gani wewe kumtolea maneno makali shoga yangu hivyo?
Wewe. Yaani wewe unaongea kama nani labda?
Naongea kama Remi. Na sio kama Remi tu, kubwa kuliko, naongea kama BFF wake Nasra. Usikalili kaka. Siku ile ulinipiga kwa sababu ulikuwa mume wa Nasra, ila leo you are no bad. Na huwezi kunifanya chochote, kapuku wa akili wewe.
Kwa akili mimi au wa makahaba?
He? Makubwa haya jamani. Haya vipi mwenzetu tena majumbani kwa watu?
Za saizi wifi yangu mrembo.
Kiuno 2, tako 50. Nikusaidie nini binti?
Jamani wifi na wewe. Si unaona kabisa mimi ni mgeni wako. Fanya basi kunipokea kwanza hili begi, alafu twende ndani.
Ndani? Ndani kwa nani? Yaani kwamba unataka kuingia ndani kwangu au?
Ndiyo wifi, nataka tuingie ndani kwako.
Kizibo, wewe kulikoni? Mbona una muonekano wa matope, yani kama vile umetoka kufufuliwa ardhini leo vile. Hey! Wewe kulikoni? Mbona kukumbatiana? Sonia, huyu anataka nini?
Unafikiri atataka nini huyu? Zaidi ya hifadhi tu. Hebu angalia mbegi wake huyu. Alafu sio bure huyu. Atakuwa kafukuzwa kule kwa kaka yake full kiyoyozi. Si unamwona anavyopauka? Nisikilize nikwambie Kizibo. Mimi na wewe hatujawahi kuwa marafiki na haiwezi kutokea mimi na wewe kuwa marafiki hata siku moja. Isitoshe, wazungu wanasema never ever. Sasa basi, changanya hizo mbariga zako uondoke tena, na ukome ukomae kukanyaga tena katika nyumba hii. Nguruwe mweusi wewe.
Mke wangu jamani, hasa ndio mambo gani? Ujue hayo mambo ya kuzungushana huku na huku huku na huku mimi ananichosha. Nimekwambia tulia chini mke wangu, mtoto huyo.
Wewe, kwani nilikwambia unifuate kila ninakwenda au ni shobo zako tu? Sikia, wewe rudi ndani kakae huko. Mimi hapa leo sipumziki mpaka Kisoda aje. Sijui nitampata wapi, ila na uhakika ananisikia na ana uwezo wa kuja hapa.
Sawa. Lakini ungekaa hata chini kidogo kwenye kochi mke wangu, hivyo unajichosha. Kusimama simama juu na hali yako hiyo, unaweza kusababisha matatizo mengine. Ah. Ona sasa, unaona sasa. Kaa chini basi mke wangu. Yesu.
Najua una maswali mengi sana, lakini acha niende moja kwa moja kwenye point. Alichokisema Baba Karobo ni kweli kabisa. Ili wewe upone na kujifungua salama, lazima Baba Karobo ashirikiane na Sonia na Kizibo.
Nyamaza Kisoda! Kaa kimya. Kisoda, unamwona huyu mwanaume? Look at him. Unamwona Baba Karobo? Nimepita naye kwenye milima na mabonde, kwenye changalawe mpaka kwenye lami. Basi jua na hili pia tutavuka pamoja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sitaki kumshirikisha mbwa yoyote yule, wala siwezi kuwashirikisha wale kunguni wawili. Eti yani dawa ya kunitibu mimi akatafute Sonia na Kizibo? Hebu acha kuhalalisha ushetani wako hapa kwenye swala langu mimi. Siwezi kumshirikisha yule Bikipipa wala yule malikia kutokea kuzimu.
Lakini
Kisoda, naomba uondoke ndani ya nyumba yangu. Toka nje!
Jamani mke wangu, asili zinatoka wapi?
Hasararo pesa makaratasi hukuichagua kwangu, na zangu kasoro bado kanipa nafasi licha ukilema wangu, na hauna choyo wala sio mbinafsi hata kwa watoto wangu, na bado ukanipa heshima, hukunidharau, hukuninyanyasa. Ni kweli binadamu nimeamini hawana jema, wanataka livunjike penzi hili, ndo hao hao walonipa ukilema. Wengine ndugu wa damu, na niliwaamini na nikadhani wema, kweli kikulacho kiungoni mwako wahenga walishasema. Licha ya changamoto, mateso haikufanya unichukie, basi vijineno neno na mapicha picha uyapuuzie. Unatakiwa ujue wewe, hakuna mimi bila wewe, wala kuna wewe bila mie. Basi naomba unitunzie binti yangu, oh, binti yangu, binti yangu, binti yangu,